Sio kila relationship unaingia yafaa ilead into marriage. No. Watu wengine mnakutana nao, mna date, mnaenda mechi, inaishia hapo. Wengine mnakutana nao, mna date, alafu ndio anakufanya unakuwa motivational speaker. Yaani anakufunza character development vizuri. Ndio ukianza kuambia watu chenye mapenzi ilikufanyia, ndio unajifunza next time ukiingia kwenye relationship, ukianza kudate, unajua ni nini unataka. Lakini maneno tu mmekutana na mtu, unaanza kusema basi huyu ndio mpermanent wangu huyu, na kumbe yeye ni mpita njia tu. Yeye hakuwa na intentions za kukaa na wewe forever. No. So wacha tu kulazimisha vitu zingine, unaanza kusema oh, sijui so and so, sijui men are dogs, women sijui fear women. Watu wengine ni wapita njia. Hii maneno ingine wachana nayo.